Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Griffins Okumu Anzenze. Namshukuru Mungu amenilinda, ameniokoa na vitu mbalimbali. Ninamshukuru nikisema ni asante.
Umeokoka?
Yeah, nimeokoka. Kristo ni Mwokozi katika maisha yangu.
Uliokoka mwaka gani?
Mimi niliokoka kitambo sana kama ningali mdogo. Mwaka wa 1999. Nikiwekewa wakifu hapa Wekeleha Pefa Church.
Kanisani unafanya huduma yoyote?
Yeah,
Gani?
huwa nacheza keyboard kwa kanisa. Naweza imba, naweza dance, naweza omba, hata kuhubiri pia.
Hiyo ni mzuri, naona umebarikiwa na vipawa mingi.
Yeah.
So, uko katika kikundi cha sifa na ibada?
Yeah, niko.
Mko wangapi kwa praise?
Praise and worship. Tuko watu wengi, tuko wana praisers wa 20, 20.
20. Wote wanaimba na kucheza vyombo ama kuna wengine?
Si wote wanaimba. Kuna wenye tunafunza, tuko na wenye wako perfect. Sasa wenye wanajifunza huwa tunawaleta pole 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 ili pia waweze kushika hiyo mwenendo wa kuweza kusimama kwa watu wengi. Unajua kuna watu wanaogopa kusimama kwa watu wengi. Sasa tunawalea, tunawazoesha kusimama kwa watu wengi. Bora tukisema tumweke tu kama hajazoea kusimama kwa watu wengi, utaona anaanza kutetemeka, ataachilia mic ianguke chini ipasuke, which is very bad.
Katika huduma yako, una maono ya kufika wapi katika uimbaji wako?
Mimi katika uimbaji niko na maono ya kutoa CD.
Kuna nyimbo zozote umeandaa ama ndio unaendelea kujifunza?
Kuna zenye niko nazo na kuna zenye naendelea kujifunza ili nikifunza watu wenzangu ili tukienda kuimba wasipate kuchanganyikiwa. Yeah.
Okay. Umeoa?
Mimi bado sijaoa, mimi bado ni kijana.
Lakini uko na hayo mawazo?
Saa hii hapana, saa hii sina hiyo mawazo ya kuoa saa hii.
Hakuna.
Hakuna, nataka ni kuekue hivi at least ni settle nipate ka something kwanza, ndio hata ukioa at least maisha itakuwa poa.
Okay. Umesema unaweza hubiri pia.
Yeah.
Utupe verse moja ya Biblia na ufafanue kwa haraka.
Amos 3:3 says that two cannot walk together unless they are agreed. Yeah. Bible inasema ya kwamba walipo wawili watatu hauwezi ukatembea na hao pasipo na maelewano. Bwana Yesu asifiwe. Kabla uanze kutembea na mtu, inafaa ujue mienendo yake ni aje, anaishi kivipi, anakaa aje. Unajua marafiki zake. Wewe kama rafiki yako mnakaa, huwa mnapanga nini? Hiyo tu.
Ambia washirika mbarikiwe.
Mbarikiwe sana.
Aha, so familia yenu mmezaliwa wangapi ama mko nawe kanisani?
Familia, sisi kifamilia. Sisi kifamilia ni wengi sana. Tuko wengi. Tuko si milioni 1.
Nafika milioni 1?
Tuko wengi around, tuko wengi Tuko 11.
Mm.
Yeah.
Na si wengi bwana.
Tuko na wasichana 7 na wavulana 4.
Mm. Okay. So familia yenu ndio ulipata kama umeokoka ukizaliwa ama wokovu uliupata aje? Mm.
Mimi nilizaliwa nikipata kama wazazi wangu walishaokoka.
Mm.
Na walikuwa wanashiriki na kanisa la Pefa.
Mm.
Sasa pia mimi nikaiga tu huo mwenendo.
Mhm.
Nikalelewa tu kipefa tu. Sasa hadi saa hii bado niko Pefa.
Mm. Na ulipokuwa mkubwa ukagundua sasa mwenyewe ukaelewa wokovu, ukaona inafaa uendelee naye.
Nikaona ni heri niendelee tu na kanisa ya Pefa kwa sababu Mungu ni mmoja tu.
Mm. Alafu katika huduma yako kanisani, umeona umepata changamoto zozote hasa uimbaji?
Ya, kuna changamoto mingi mingi tu. Hasa ukikuja katika uimbaji, unaweza pata saa zingine uanze kuimba, maybe sauti inakwama,
Sawa.
sauti inakwama ama
Haya.
unaleta wimbo yenye hawajaifanyia practice, sasa inachanganya watu hata kupack up. Sasa hiyo tu ndio challenge hiyo tunapata.
Mm. Uko na vyombo za kutosha ama unafikiria kuongezea?
Hapana, kanisa yetu hatuna vyombo za kutosha.
Mm.
Tuko tu na keyboard, lakini hizi zingine hatuna, ndio tuko kwa mpangilio tunataka kununua.
Mm.
Yeah.
Okay. Hebu tia moyo waimbaji wenzako.
Mimi waimbaji wangu nawatia moyo nikisema ya kwamba tushikilie huyu Mungu, kwa sababu Mungu hakuna siku ambaye ameacha watu wake.
Mm. Mm.
Sasa mimi kitu nawaambia washikilie tu hapo, wasiachilie huyu Yesu.
Mm.
Huyu Yesu ni muweza, anaweza mambo yote.
Mm. Mm.
Ni yeye tu jana, leo, hata milele.
Mm. Pastor wako ni nani?
Pastor wangu anaitwa Pastor Griffin Sifuna.
Mm. Sawa, tuma salamu.
Mimi nataka kutuma salamu kwanza kwa pastor wangu, Pastor Griffins. Alafu nikituma salamu zingine zikienda kwa familia yetu, Mzee Henry, Pastor, Mzee Henry ni pastor. Anajiita Pastor Okumu.
Mm.
Na mama yangu Margaret Anzenze, na madada zangu kama Stella, Kolesh, na brother zangu kama Chrisandus, Crispa, Crispinus na Griffin mimi mwenyewe.
Vijana wenzako utawaambia nini wenye hawajaoa kaa wewe?
Vijana wangu kama mimi mwenye hajaoa, mimi nawaambia tu, unajua kijana kukaa tu anapata ma challenges mingi mingi.
Mm.
But mimi huwa nawahimiza ya kwamba kuliko kutembea tembea tu upate majaribu, heri uchukue kitu kama jembe uende shamba upalilie mihogo ama ulime mboga, itakusaidia, ama upande miti, itakusaidia.
Sawa.
Yeah.
Barikiwe, ushike kazi ya Mungu pia.
Thank you. Asante sana. Mungu akubariki.